Kwa majina naitwa Daniel John Sanga, kaka mkubwa wa hii familia ambaye tumepatwa na msiba wa kijana wetu Frank Sanga Simon Matias. Nasikitika sana kwa tukio hili ambalo limetokea. Tukiangalia hili tukio tunaona kwamba vile kuna makosa ambayo yamefanyika ya kiserikali. Hasa mimi naongelea upande wa kuhusu kibali. Kibali hicho cha kuhusu kijana au vibali kwa sio vijana hao mkaa wanauza mkaa. Hawa manispaa kama wanashindwa wenyewe kufuatilia swala la maliasili, basi ni bora maliasili wao ndio wahusike na swala la kutoa vibali kwa ajili ya vijana, kwa sababu tukio hili si moja tu, yameshatokea matukio mengi. Kwa hiyo ina maana kama vile tunatengeneza vita baina ya vijana na jeshi la polisi. Naomba sana serikali ilitazame hili. Ninachokiambia serikali, ninaomba kutokana na hili swala lilitokea, basi waweze kuangalia haki ya marehemu, manake ameacha watoto, ameacha mamake mlemavu, baba yake pia ni mzee. Kwa vijana, ninachozungumza kwa ajili ya vijana, vijana bado ni wadogo, hasa tukiangalia vijana wetu hawa wanatakiwa wapate maelekezo. Nyuma huko ilikuwa hali ni mbaya, matukio ni mengi katika mji wetu wa Dodoma. Vijana wanakuwa ni wavunjaji, wakabaji, wezi. Lakini sasa hivi wameingia hili swala la kuhusu hata huo mkaa wanaosema, si ndio? Imepunguza matukio mjini. Sasa kama vijana wamefikia hatua kujitafutia riziki kwa ajili ya kuuza huo mkaa, serikali isimame kwa ajili ya wapate vibali halali. Sababu kibali kabisa halali kwa Dodoma hii hakuna. Hilo ni tatizo. Vijana wafanyaje? Au mnataka warudi kwenye matukio yalikuwa wakifanya zamani?
Tunataka kuona kila raia anabaki katika usalama. Akiona kuna shida, akiona vyombo vya ulinzi na usalama, akimbilie hapo. Hatutaki kuona yale yanayotokea kwenye televisheni katika mataifa mbalimbali yanatokea hapo. Bwana asifiwe. Hilo mimi ndo liwe ombi langu na tahadhari na maelekezo kupitia msiba huu. Sisi wachungaji, na hata tunapokwenda kusema katika tukio kama hili, tunapata kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka nchi hii iwe nchi ya amani. Mwaka huu kwetu ni mwaka mkubwa wa uchaguzi. Tunaitaka Tanzania idumu katika amani wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi.
Naitwa Festo Alfred Lumorwa, ni msaidizi wa mwenyekiti wa mtaa wa Busena. Ili kwa vijana tutatoa funzo kwa, yani tusiwe tuna muhemuko kwanza wa vitu. Kama kitu kinatokea tunabidi kwanza tukae pembeni ili tupishe serikali, kwa sababu tupo viongozi. Watupe taarifa, sisi tutafanya ushirikiano na wao kutatua haya mambo yasiyo yanatokea mara kwa mara. Kwanza limetuumiza, hatupenda tukiangalia sisi kwa historia yetu kama mtaa wetu wa Busena hujawahi kutokea kitu kama hiki.